Na kuishi na mtoto mpumbavu ni heri mzazi aliyefiwa na mtoto kuliko kukaa na mtoto mpumbavu, kwa sababu anaumiza kila siku. Lakini mtu akifa unamsahau. Lakini mwanaume mpumbavu anaumiza kila siku. Mwanamke mpumbavu anaumiza kila siku. Kuna mabaya yanapangwa katika dunia juu ya kizazi chetu, na hasa yakimlenga mtoto mwanaume. Na wajibu wa kanisa ni ili kuondoa uharibifu ambao shetani anaupanga juu ya dunia. Na kwa nini mtoto wa kiume analawitiwa sana saizi kuanzia mdogo, na huku mbele tunakoelekea uovu huu utashindwa kuzuilika? Na kama utashindwa, kwa sababu huku tunakoelekea serikali nyingi duniani zitaunga mkono tukio hili la ushoga na ubakaji, alafu fedha zitatumika kwa ajili ya kufanya tukio hili, lakini pia nguvu za giza zitatumika kwa ajili ya kuharibu na kuliendesha tukio hili. Kwa nini mtoto wa kiume analawitiwa sana? Kwa sababu ni kiongozi kwenye familia. Nguvu ya kiongozi inaanza kupigwa. Mtoto huyu wa kiume anapotaka kuolewa sasa hivi na mwanaume mwenzake, manake yule mwanaume aliyeitwa kama baba kwenye dunia, nguvu zake zinaondolewa. Na tunaenda kipindi kibovu, tunahitaji maombi sana. Na kipindi hichi si kipindi sana cha kuambiana masuala ya baraka ya mwilini. Baraka ya mwilini, fanya kazi kwa bidii, muombe Mungu, mtafute Mungu, ishi maisha matakatifu, utafanikiwa. Lakini kipindi cha kufundishana namna gani tunaenda kushinda katika haya mawimbi mabaya yanaenda kupiga dunia. Andiko la kwanza nasoma kitabu cha Ayubu sura ya 5 mstari wa 4. Kuna familia nayo hapa Ayubu anaielezea. Na ndio maana leo tukaja kuomba Ayubu 5 mstari ule wa 4. Ayubu 5 mstari wa 4, afu tutasoma Ayubu 30 mstari wa 8. Ayubu 5 mstari wa 4 isome,
Ayubu sura ya 5 mstari wa 4.
alafu tutasoma Ayubu 30 mstari wa 8.
Biblia inasema watoto wake wako mbali na wokovu,
Watoto wake wako mbali na wokovu,
nao wamesongwa langoni,
nao wamesongwa langoni,
wala hapana atakayewaponya.
wala hapana atakaye waponya. Watoto wake wako mbali na wokovu. Katika maombi ya leo ninaomba watoto wako wasiwe mbali na wokovu. Na wewe mama na baba ambao uko mbali na wokovu, uje uwe karibu na wokovu. Njia nzuri nyingine ya kusaidia vizazi vyetu ni lazima baba na mama wamrudie Kristo na kuachana na dhambi, wapokee wokovu ili wawe walimu wa familia zao. Usikubali kuzaliwa na kuishi kwa hasara, na usikubali kuishi mama yako na baba yako bila kupata faida. Moyo wangu unaniumaga sana, nasemaga mara kwa mara, kuna familia ambayo unaweza ukaenda mpaka ukasikia kulia machozi ukikumbuka familia yenu mlipotoka. Nakuta familia baba ameokoka, mama anamcha Mungu, watoto wanamcha Mungu, wake na waume zao wanamcha Mungu, alafu wote wamefanikiwa kiroho na kimwili, wameajiriwa serikalini, wengine wana makampuni yao. Alafu nyumba zetu, watoto wetu wanakuja na ngeu wameiba kwa jirani kila wiki. Huyu aongei na huyu, huyu katukana mama, baba kachelewa usiku, mama naye kachepuka. Na kama mwanamke hatakuwa na maumivu na kizazi chake, unaole, kwa sababu huwa nasema hivi, ni kweli kabisa unabeba mimba miezi 9, alafu unachanwa kisu, unazaa kwa operation, alafu unatoa shoga. Ni kweli kabisa unabeba mimba nyingine, Unakatwa mshono wa pili, alafu unatoa jambazi. Neri tumbo lisilozaa na mimba iliyoharibika. Siku moja napita Morogoro, nakuta watoto wa kiume wawili wamevalishwa matairi. Sisi tuko kwenye basi, alafu vijana wanashangilia, alafu wanamwagiwa petroli, alafu wanawashwa, alafu wameiba. Nilibebea nini mimba? Nikapakata, nikanyewa, nikakojolewa, nikanyonyesha. Alafu sina maumivu na machozi nione mwisho wa huyo mtoto niliyempata kwa maumivu. Na kuna watu wamezaa baraka, ila kwa sababu ya kutokuwa wapambanaji ndio maana watoto wanakufa kwa aibu. Lakini Mungu aliwapa baraka. Mimi nilikataa, nikasema mama yangu alinizaa kwa mateso, nakatae Mungu kunisaidia kuwa mtoto muuni na nisiyekuwa na faida. Natamani kuona siku moja baba yangu alitangulia kufa, tena amekufa ningali sijaanza hata kuiona hela. Nikasema mama yangu huyu lazima afurahi kubeba mtoto huyu. Mungu unitoe na kunisaidia kunipesha miongoni mwa wauni na watu wasiokuwa na faida kwenye mazao ya matumbo yao.